Lile swali la kwamba Salim Kikeke anaelekea wapi baada ya kuhudumu kwa miaka 20 kama mtangazaji kinara ni swali ambalo alilijibu mwenyewe wakati anaaga rasmi kwenye studio za BBC zilizopo London, Uingereza. Alisema tuwe na subira, tutafahamu baadaye, lakini akaweka wazi kwamba anarudi nyumbani Tanzania. Ikumbukwe kwamba mnamo 22 Januari mwaka 2022 aliyekuwa mtangazaji hodari wa BBC Zuhura Yunus na yeye alitangazwa na shirika hilo kuwa anaaga rasmi. Hata Zuhura aliyehudumu kwa miaka 14 hakutaja mahala anapoelekea, ila tulikuja fahamu rasmi tarehe 1 Februari mwaka 2022 baada ya taarifa kusambaa ya kwamba ameteuliwa kuwa mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu. Kabla ya hapo tetesi zilikuwa nyingi sana. Wapo waliosema anaenda kuhudumu kama mkurugenzi wa Azam Media, lakini haikuwa hivyo. Ni kama maswali yanajirudia sasa kwa Kikeke. Wapo wanaojiuliza ni wapi nguli huyo wa habari anaelekea. Wapo wanaosema labda huenda atateuliwa kuwa mkurugenzi wa shirika la habari la taifa Tanzania TBC, lakini wapo wanaosema huenda akaenda kalia kiti alichokiacha Charles Hilary pale Azam. Hata kwa Zuhura nilisema ya kwamba muda una majibu sahihi. Huenda ikawa kama watu wanavyotabiri ama isiwe hivyo. Lakini kubwa na la maana ni kusifu kazi kubwa na ya heshima ambayo Salim na Watanzania wengine waliohudumu BBC wameifanya. Kikeke amezaliwa Novemba 6, 1978 nchini Tanzania. Suti, unadhifu na uhodari wake labda unaweza kukufanya uhisi kama Salim safari yake ya maisha imekuwa nyepesi tu. Usichojua ni kwamba Salim kama vijana wengi wa Kiafrika amepitia haso kubwa na amejaribu mambo mengi hadi kuwa mtangazaji kinara haikuwa ndoto ya usiku mmoja tu. Labda utanielewa nikikwambia kwamba Salim hakuanzia na taaluma ya habari. Mwanzoni kabisa miaka ya 90 alihitimu stashahada ya umwagiliaji katika chuo cha kilimo Nyegezi jijini Mwanza. Tatizo la ajira ndiyo dubwasha lililomwandama kwa miaka mitatu mfululizo baada ya masomo yake. Hivyo hali ya kimaisha kwa upande wake haikuwa nyepesi. Huenda angepata kazi kwa wepesi baada ya kumaliza masomo yake, leo hii tusingemtaja kama mtangazaji kinara kutokea BBC, bali labda angejulikana tu kama bwana shamba fulani hivi au mdau wa kilimo hapa nchini. Wapwani waliwaisema ukikosa la mama hata la ng'ombe hunyonya. Kikeke mambo yalivyokuwa magumu akageukia machimboni kutafuta Tanzanite huko Mererani jijini Arusha. Kwa mujibu wake mwenyewe anasema mama yake mzazi ndiye aliyemshauri aondoke huko machimboni ili akatafute batan nyingine ya maisha. Ni hapo ndipo alipohamia Dar es Salaam, na kwa vile hakuwa na mchongo wa maana basi akaanzia kwa kukaa maskani mitaa ya Sinza kumekucha. Ukiongea na Kikeke maisha yake kijiweni pale Sinza, atakutajia moja ya rafiki yake mkubwa wa enzi hizo, bwana mmoja wa kuitwa Joseph Mboya. Huyu jamaa kwa sasa ni marehemu, Mungu amrehemu. Ni huku Dar ndipo ambapo Kikeke aliamua rasmi kuzika taaluma yake ya kilimo baada ya kuona mambo hayasomeki kiupande huo. Kikeke alitupa karata yake ya kwanza kwenye tasnia ya habari kwa kubisha hodi katika ofisi za kituo cha TV cha CTN ambacho hapo awali kilikuwa na redio iliyoitwa Classic FM, kwa sasa ndio hii Magic FM. Popote unapoyaona mbele mafanikio ya Kikeke, usiache kumtaja mama yake ambaye daima alikuwa nyuma yake akimpa moyo na ujasiri wa kuthubutu kwenye hili na lile. Mama mzazi wa Kikeke kwa sasa ni marehemu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kikeke kazi zake za mwanzo zote alizoomba kuzifanya kwenye media aliomba kufanya bure kabisa bila ya malipo. Alichokuwa anahitaji ni kupata ujuzi kwanza utakaomsaidia huko mbele kuomba ajira. Aliamua kujiendeleza kwa kusomea kazi hiyo mwaka 1998 kwa kuchukua kozi fupi ya utangazaji habari katika chuo cha uandishi wa habari cha Tanzania School of Journalism, yani TSJ. Safari ya maisha yake na kurasa za bahati mbaya ya kuachishwa kazi mara kadhaa, lakini kurasa za kutokata tamaa zilimtabiria kufikia ndoto yake. Kufukuzwa kazi kwenye chombo cha habari alichofanyia mwanzo kukampa uthubutu wa kujaribu bahati yake kwengine. Ndipo akadondokea Radio Tanzania RTD ambayo kwa sasa ni TBC. Hii ilikuwa ni mwishoni mwa mwaka 1998. Alihudumu kwa muda TBC kabla ya baadaye kurejea tena kwenye kituo chake cha mwanzo cha CTN, na ndipo hapo alipoanza kupata nafasi ya kusoma habari kwenye TV.
Baadaye kituo hicho kiliuzwa na kikawa chini ya Channel 10 na DTV. Safari yake sasa ikahamia ITV na Radio 1. Huko aliingia kwa kuandika barua ya maombi ya kazi, na kwa wakati huo Charles Hilary ndiye aliyekuwa mkuu wa kitengo cha Radio 1. Kukosa demo ya kipindi cha radio kulimfanya apeleke demo yake ya kusoma habari za TV, na hapo upepo ukabadilika, akaajiriwa ITV badala ya Radio 1. Ni huko Radio 1 ITV ndipo ambapo pazia la fursa likafunguka na nyota yake ikamwangazia kwenda shirika la utangazaji la Uingereza BBC. Miaka 20 ya kujituma kuonesha ubunifu na ladha yenye mvuto pale BBC. Sasa Kikeke ameaga. Ni wapi anaelekea? Tutasikia wapi sauti yake ya kipekee na mbwembwe zake nzuri za utangazaji? Anaenda kuwa mtendaji au msimamiaji? Wengi wetu tuna tamaa na shauku ya kumuona mtangazaji kinara akitutegulia kitendawili cha wapi anaelekea. Ulimwengu wa Simulizi Zinaishi unamtakia heri na fanaka popote atakapoenda Mr. Salim Kikeke.